Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa TV yako ya Nabii Vaileth. Karibu na kipindi cha Knowledge and Civilization. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Mtakatifu, mtakatifu, asante kwa neema yako na nguvu zako. Karibu mfalme wa amani ya Bwana, niongoze kwa Roho Mtakatifu, hata atakayofundisha neno lako mfalme wa amani liweze kupata nguvu na neno nguvu, e Baba, likatamalaki ndani ya mioyo yao, ikabadilishe mioyo yao mfalme wa amani, ikutambue, ikujue kwamba wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asante e Bwana kwa kila mmoja mmoja anatazama katika kipindi hiki cha Knowledge Civilization kwenye TV yako e Baba hii Nabii Vaileth. Asante kwa maana Mungu unaweza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nitaenda kuongelea mada inayosema kuanguka sio mwisho wa safari, simama kunguta mavumbi usonge mbele. Tuangalie katika kitabu takatifu Biblia hii, katika tuone habari ya yule mwana mpotevu mwana mpotevu katika kitabu cha Luka 15. Nitaomba nisome kama ilivyoandikwa Luka 15 mstari wa 11 hadi mstari wa 24. Twende pamoja, chukua Biblia yako, twende pamoja. Ni Luka 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 24. Tuone mwana mpotevu alivyomrudia baba yake. Biblia inasema hivyo, anza 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Huyu kwa habari Yesu anawaambia wanafunzi wake. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali ninayoiangukia." Akagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huku kwa maisha ya uasherati. 14 Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15 Akaenda akasimama na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17 Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi baba yangu wanaokula chakula na kushaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. 18 Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akasema kwa baba. Alipokuwa akaangalia mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, stahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na vitu na viatu miguuni. Mleteni ndama yule alionona, akamchinje, nasi tule na kufurahia. Kwa kuwa yule mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya, haleluya. Hapa mpendwa, tunajifunza kusema mwana mpotevu alitaka mali, baba akuwa na yana akampa kila kitu, lakini alipoenda mali yake akatapanya, akafanya usherati. Waswahili wa sasa hivi wanasema akala bata mpaka pesa ikaisha. Alipoona njaa akaanza hata kuhangaika. Wale walikuwa wanakula maisha pamoja walimkimbia. Akapata mtu mmoja akasema, twende ukafanya kazi kwenye shamba la nguruwe. Lakini alipokuwa kula kule nguruwe kula maganda, ikawa mbali. Moyoni mwake akasema, ni kweli nimemkosea, nimekosa baba yangu, nimekosa baba yangu, nimekosa mbele ya mbingu. Lakini baba yangu ana watumishi wengi sana wanafanya kazi pale, ngoja niende nikamlilie, nimwambie baba, nimekosa mbele ya mbingu, nirehemu, nisamehe, nirudi tena unifanye hata mjakazi wako, nifanye mtumishi sio mwanao. Akaondoka. Lakini uona pale asema alipoenda mahali pale, baba yake alimpokea akamwambia, ulikuwa umekufa lakini umepotea, ulikuwa umepotea na umerudi. Akampa mavazi mazuri, tangazia kazi nzuri akampatia, akafurahi, wakala, wakashangilia. Ni maana yake kwamba hata mara ngapi umeanguka chini, umekosa mara ngapi, Mrudie Mungu wako. Mungu anakujua vyema. Mungu anakutambua vyema. Usiogope kwamba itaonekanaje. Sikiliza, yamkini umeanguka sehemu mbalimbali kwenye mahusiano. Mahusiano ya kwanza ghafla chali ukaambiwa mimi na wewe imekwisha. Mahusiano ya pili kwisha, akaambia mimi na wewe imekwisha. Sikiliza dada yangu, mama yangu, sikiliza. Hata kama uliingia kwenye mahusiano kwa moja nyingine ukapata ujauzito, jamaa ukapata mtoto au kimbia. Sikiliza, kuzaa sio kwamba hutaolewa. Kwenye Biblia hii hakuna sehemu ambayo imesema mwanamke aliyezaa hawezi kuolewa. Sikiliza, kunguta mavumbi, songa mbele. Yesu anakutambua. Mrudie Mungu tena, mwambie Mungu, nilikosa, nahitaji nipate kibali, nahitaji nipate mume kutoka kwako, maana Mungu amesema mume bora atatoka kwako, atatoka kwako. Mwambie Mungu, mwambie Baba, nilikosa, lakini sasa hivi nishatambua, nahitaji hiyo. Sikiliza, Biblia inasema kitabu cha Methali 18. Hebu tusome kidogo, angalie Methali 18, Methali 18 mstari wa 22. Uangalie kama wewe mwanamke ni wa thamani sana. Ukijitambua usiogope. Haijalishi watu wangapi watakusema kama umezalia nyumbani, ona maisha yake sasa aeleweke. Sikiliza, Mungu anakutambua, Mungu anakujua. Methali 18 mstari wa 22 anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali cha Bwana. Sikiliza, kumbe mke ni kibali mbele za Bwana. Wewe ni kibali, usidharau, usidharau. Kuzaa mtoto, kuwa single mama haijalishi. Sikiliza, kataa single mama. Single mama sio plani ya Mungu, hii ni plani ya shetani. Sikiliza, mtoto anahitaji apate mapenzi ya baba na mama. Kunguta, funga mkanda, mwambie Mungu, nimekosa, lakini nahitaji nipate mwenza, nahitaji nipate mwenza. Ni kweli kabisa, nimekosa. Yamkini, sikiliza, watu waweze kufahamu. Ukisoma habari ya kuhusu yule kahaba prostitute Rahabu, alika, lakini Mungu alipogundua, Mungu alimwokoa. Yamkini umekaa dada kule unasema mimi siwezi kuacha, nimekuwa nimedanga sana hivi na hivi. Sikiliza, hata kama kudanga vipi, umefanya uzinzi mangapi, umefanya mdanga mangapi, umekwenda huko unapewa 5,000, wakati mwingine 3,000, wakati mwingine unadhulumika, unadhulumika usiku manane kule. Sikiliza, ule ujasiri ambao unafanya mahusiano na mtu ambao mtambui, unatoka usiku unaenda kulala kwenye nyumba ambayo mtu hata umjui huyo mtu. Sikiliza, weka ujasiri, mwambie pia kifua, mwambie Mungu, nilikosea, nahitaji nirudi sasa. Hata yule mwanamke kahaba kutana na Yesu Kristo, wataka kuponda mawe, sikiliza, alimrudia Mungu. Alikuwa anadanga profession, lakini anasema narudia Mungu, na Mungu anakutambua, atafungua njia, iwe njia ya biashara, mtu atamleta mtu, atapata mtaji, nakwambia utafuta machozi. Yesu Kristo Mungu anasema hataki mtu wake apotee. Tusome kitabu cha Maombolezo. Hebu tuangalie kitabu cha Maombolezo 3. Maombolezo 3 mstari wa 49 mpaka 50. Maombolezo 3. Kitabu cha Maombolezo. Biblia hapo utaona vitu vya Mungu, mtu vitu vya ajabu sana. Mungu anasema kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo utaanza kushangaa kama Mungu anasema nini, kumbe mimi mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Usiogope. Mungu anakutambua. Mungu anakutambua. Ni kweli kabisa ulikuwa mtu mzuri. Ulikuwa kanisani, unaimba kwa wakati mwingine, unaomba, lakini ghafla ile kiu imeondoka, umepigwa chini. Sikiliza, kuanguka sio mwisho wa safari. Inuka kupula mavumbi, rudi mwambie Mungu, nimekosa, nahitaji karama yangu iliondoka irudishwe tena. Shetani alichukua, nataka nikurudie wewe, nikuabudu wewe, nikutukuze wewe. Mwambie Mungu. Sikiliza hapa kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 9 una mstari wa 31, Maombolezo 3 mstari wa 31 mpaka 33. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapohuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sikiliza, Mungu hapendi kutesa sisi wanadamu wala kuhuzunisha. Mrudie Mungu, mrudie. Biblia Isaya 1:9 inasema kwamba ijapokuwa dhambi zako zitakuwa nyeupe kama damu, lakini Mungu atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Unaogopa nini? Mrudie Mungu, mrudie ni wakati sasa. Ni kweli ulianguka chini, lakini sikiliza, kunguta mavumbi. Mwisho anguka chini so mwisho wa safari, songa mbele.
Songa mbele, utaona vitu vingi. Songa mbele, songa mbele. Lia, mwambie Mungu, sikiliza, nimechoka na usingo mama huu, nimechoka na huu kudanga, nimechoka, nahitaji unifute machozi. Sikiliza, yule kahaba alijua mwisho wake umekwisha, watu wataka kumponda mawe mpaka afe, lakini Yesu alioneka chini. Yeyote ambaye hana dhambi ampige na mawe yule, hakuna hata mmoja. Sembuse nini? Lia machozi mpaka Mungu asikie. Ukisoma ukiendelea Maombolezo 4 mstari wa 49, Maombolezo 4, Maombolezo 3 hiyo hiyo mstari wa 49 linasema hivi: jicho langu latoka machozi lisikome, wala haliachi, hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni. Sikiliza, omba bila kukoma. Mwambie Mungu, nimechoka hii hali ya kudanga, nimechoka hii ya usimama, nimechoka, nahitaji nipate mume wangu. Mwambie. Hakuna sehemu imeandikwa kwamba ukishazaa huwezi kuolewa, utaolewa. Mpambie Mungu na Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo. Haleluya. Mungu akutie nguvu sana. Hapa nimeongea habari ya mahusiano, lakini tuangalie habari ya biashara. Yamkini wewe ulikuwa unafanya biashara, fanya biashara la mkachini na kufa. Fanya biashara ukaamua kuchukua mkopo somewhere. Kwamba ukaomba Mungu, Baba, nahitaji nipate mkopo, nahitaji nipate pesa, nifungue biashara, niendeleze biashara. Ghafla ulipopata ile pesa, mipango umeweka vizuri. Shetani akaja mipango yake. Ghafla mpango ulikuwa kufungua duka lingine, kuongeza vitu vingine. Ghafla ukaacha habari hiyo, ukanunua gari. Ghafla ukaacha habari hiyo, ukanunua vitu vya ndani, ukanunua TV flat screen, ukanunua si masofa wapi. Ghafla ukapigwa chini, biashara hakuna. Maana yake nini? Ulimwomba Mungu akupe pesa ya biashara, ukaitumia sehemu nyingine. Hukuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hukuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mwambie Baba, nimekosa, nahitaji neema yako tena, nirudi biashara songe mbele. Sikiliza, duniani mwenye pesa ndio mwenye nguvu, anatawala maskini. Biblia inasema hata maskini, hata Mhubiri anasema pesa inaongelea pesa. Pesa ina mali, inalinda mwenye nguvu. Mwangalie Mkabaila, ukisoma habari ya Mkabaila utaona hapa Mkabaila, biashara. Ukisoma Mkabaila Luka 10 na Luka 19, hebu some kidogo, angalie kitabu cha Luka 19, habari ya Mkabaila ambao wanasema sasa hivi mwekezaji. Ilikuwaje? 19 kuanzia mstari wa 12, some hapa. Anasema basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme wa kurudi na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawaambia, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata mtakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe wakamfuata na kusema, hatumtaki huyu atawale. Ikawa na aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa waliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mmoja kwa biashara yake. Akaja kwa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vyema mtumwa, vyema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno hili lililo dogo, uwe mamlaka juu ya miji 10. Hapa naendelea, anasema akaja mtu wa pili akasema, Bwana, tangu fungu lako ulionipa mafungu 5 faida. Akamwambia, huyu naye wewe uwe na mji 5. 20 akasema, akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo uliniweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa mimi ni mtu mgumu, niondolee usichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo ipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana anao mafungu 10, Bwana ana mafungu 10. Nawaambia, kile aliye na kitu atapata apataye, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Haleluya. Asema tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waiteni hapa wachukue. Sikiliza, hii ilikuwa ni habari ya Mkabaila. Mkabaila aliwapa pesa fanye biashara. Huyo mmoja akachukua pesa akasema, ngoja hapa naomba zalisha. Ndio hapo sasa umechukua mkopo benki, haijafanya biashara, umetoa plan business vizuri, ghafla wazo unaingia tamaa, unanunua gari. Nani kakutuma?
Sikiliza, inawezekana ni plani shetani usudi uanguke chini. Sikiliza, sababu leo ujumbe umeupata, kunguta mavumbi, mwambie Yesu, nahitaji neema yako. Mwambie toba, fanya toba, mwambie Mungu, nilikosa, nahitaji sasa neema yako, nahitaji nirudi upya tena. Simama tena usonge mbele. Sikiliza, mwenye pesa ndio anatawala sehemu yoyote, anatawala. Sikia, maskini hata kama ana busara vipi hasikilizwi, lakini mwenye pesa anasikilizwa. Mwambie Mungu, nahitaji neema yako. Kuanguka sio mwisho wa safari, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Tuangalie mazingira ya kazi, angalia leo vitu vitatu. Je, kazi kwaje? Yakini ulipata kazi sehemu ile, mambo yakawa magumu, watu vita vikawa vigumu, mara huku mara boss, ukacha kazi. Kuna sehemu nyingine mara hiki ukacha kazi. Sikiliza, kazi ulionao ng'ang'ania, mwambie Mungu, unipatia kazi hii, nahitaji nitunze kazi hii. Kuna wakati mwingine unaweza kusema shetani hakuna. Simama kama wewe, mwambie niamka kazi ya kwanza, kazi ya pili, nitafuta kazi nikosa, lakini kazi hii niipate sasa, nilinde kazi hii. Yamkini katika kampuni iliyopelekwa ile, wewe Mungu amekusudi na wewe, amekusudi na wewe. Sikiliza, kuna wakati mwingine kweli bosi anakuwa ni mkali, bosi haeleweki, ndio ufanye hivi lakini inashindikana. Wakati mwingine sikiliza, usiogope, muombe akili yake, mwambie akili yake upate kibali. Kusoma kitabu cha Methali 28, leo nitapea kidogo na maandiko Methali 28, utaona hapa Biblia inasema kitabu cha Methali 28, uone habari hii. Methali 28, Methali 28 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukuaye kutamani ataongezea siku zake. Mkuu alipungukiwa na akili huonea watu sana. Sikiliza, wakati mwingine usiogope, ombea akili ya bosi wako atulie. Ana stress ama wakati mwingine ana stress kule nyumbani, akija na foka tu, sikia, ombea akili yake. Biblia inasema kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2 sema wana maarifa ni wana wokovu, wana maarifa mengi katika kuomba, lakini si kwa maarifa. Na Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa. Tumia maarifa yako sasa, ombea akili ya bosi wako upate kibali, songe mbele. Na wakati mwingine unashangaa, sikiliza, pale pale kazini, ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako nampa siri za hapo ya hapo kazini. Kwa hivyo ghafla anaenda kwa bosi, anaenda kutengeneza maneno, akasema hivi, unaamua kuacha kazi. Sikiliza, hujamkomoa yule mtu, umejikomea wewe na familia yako. Simama, mwambie ndangana hapa hapa, piga maneno unavyojua, piga maneno unavyojua, siondoki ngo, maana Mungu amekusudi unipatia kazi hii. Ukisoma Biblia, Biblia ina kila kitu. Biblia ina kitu. Biblia ukisoma kitabu cha Methali 26 utaona kwamba kuna watu tutuza ambao watu Methali 26, Methali 26, mstari wa Methali 26, yes, Methali 26 mstari wa 28. Methali 26 mstari wa 28 anasema hivi: ulimi unenao uongo huwachukia wale waliojeruhi. Sikia, ulimi unenao uongo huwachukia wale waliowajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uhalifu. Sikia, kinywa cha kujipendekeza hutenda uhalifu. Kila mara tu, bosi, umeona yule kafanya hivi, bosi, umeona gari lile amechukua hivi, bosi atakao kuibia amefanya hivi. Sikiliza, nasikia kinywa kujipendekeza kinafanya uharibifu. Wakati mwingine tumie maarifa, sio kila kitu unaachia. Na ndio maana unasema, ndio maana wakati mwingine ndoto za watu wengi zinakufa kwa sababu ya kuongea. Jifunze kunyamaza, sema na Mungu, mwambie Mungu, unajua mimi nahitaji neema yako, taji na hivi hivi, mwambie siri zingine, mwambie Mungu wako. Sababu unasema hivi, kuna watu wako mabingwa kujipendekeza kwa mabosi, kuharibu Biblia hivi na uharibu Biblia. Inasema hapa Methali 28, Methali 26 mstari wa 28 anasema ulimi unenao uongo wachukia wale wajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uharibifu. Bosi kafanya hivi, na nani nimekwambia? Sikiliza, mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe unajipendekeza kama bosi kusema vitu vya uongo ili kusudi uharibikie mwenzako. Sikiliza, Biblia Luka 12 mstari wa 2 anasema hakuna neno lisilostirika siku ya mwisho litaonekana. Ulifanya gizani, juu ya dari litaonekana. Itaonekana. Fanya uharibifu tu, fanya vitu vya ajabu, kumsingizia mtu ili aharibikiwe, lakini nakwambia hakika Mungu anajua. Mungu, chozi la mnyonge hataondoka bure na mwenye haki hataondoka bure. Sikiliza mpendwa, kuanguka sio mwisho wa safari.
Simama, kunguta mavumbi, usonge mbele. Ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa mwanakwaya mzuri, ulikuwa praise choir mkuu, ghafla ile hali imeondoka tena, usikii kuomba tena, ile hali imeondoka. Sikiliza, mwambie Mungu, ni kweli nilikuwa na kwa lugha, nilikuwa naomba, nikisikia mtu anaugua nasikia moyo wangu unaumia, lakini ghafla sasa hivi kusha imeondoka, nahitaji nirudishie tena, karama yangu irudi tena, ile hali ya kuomba irudi tena. Mwambie. Sikiliza hapo mpendo ulipo, yamkini umepitia vitu mbalimbali, lakini naomba nikuombee habari ya mahusiano, nikuombee habari ya biashara, nikuombee habari ya kazi. Ulianguka, lakini Mungu anataka usimame tena, usonge mbele, usonge mbele. Yes, usonge mbele na usonge mbele. Kuna watu wawili watatu nasema hivi, msonge mbele. Kuna watu nasema hivi, msonge mbele, usiache, usiangalie, usiangalie, usiangalie. Ni kweli umezaa, lakini sikiliza, kuzaa sio kama utaolewa. Hakuna, Biblia imeandika, hakuna. Mungu atakuletea mume aliye sahihi. Mimi nakwambia songa mbele. Hapo ulipoweka mkono wako mmoja kifuani, omba toba, fuatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa kipindi hiki na kwa muda huu. Ninakushukuru kwa maana Mungu unaweza. Baba, ni kweli nilianguka chini, kwenye biashara ikakwama, kazi nikaamua kuacha, nikazia kwa sababu ya tatizo la bosi wangu, maneno yalikuwa mengi, nikaamua ngoja niache, lakini Bwana niona ni solution, lakini sio solution. Baba, kwenye mahusiano nikaanguka chini, nikatendwa sana, nikaumia, lakini Yesu, leo nahitaji moyo wangu uweke restoration upya tena, niamke tena, nisonge upya tena, usiniache. Baba, nakushukuru kwa maana Mungu unaweza. Asante Mwokozi, naomba toba, nirehemu, nisamehe makosa yangu yote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achia milango kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, nitie nguvu, nitie maarifa, nisonge mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninaamini kwamba wewe ni Jehova Shama, ni Jehova Jire, Adonai, Alfa na Omega. Mungu unaweza. Kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu ninaamini nitasimama tena hapa nilipo, nisonge mbele katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante mpenzi mtazamaji, tutaonana tena kipindi kijacho katika TV yako ya Nabii Vaileth. Kuna kipindi cha Knowledge and Civilization. Nasema stay tuned, lakini usisahau kusubscribe TV yako Nabii Vaileth. Mimi nasema natakia siku njema na Mungu wa mbinguni awabariki. Asante, asante. Hallelujah.